Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati ya darasa la tano. Mfano umepewa swali la namna hii, umepewa 3 ya 5 utoe 2 ya 5. Ukichunguza hii swali, asili zinafanana. Asili kama zinafanana, tunajumlisha, tunatoa kiasi kama kawaida. Tunatoa kawaida kiasi. Kwa hiyo utapiga mstari hapo, utaandika 5, alafu utachukua 3 utoe 2. 3 kutoa 2 unapata ngapi? 3 kutoa 2 unapata 1. Kwa hiyo hapa ni 1 ya 5. Jibu ni 1 ya 5. Swali jingine ni 4 ya 9 utoe 3 ya 9. Namna ya kufanya, ukichunguza hii swali unaona hizi sehemu zina asili moja. Sehemu zenye asili moja tunatoa kiasi kama kawaida. Kwa hiyo hapo utapiga mstari, utaandika 9, alafu uchukue 4 utoe 3. 4 kutoa 3 unapata 1 ya 9. Haya, mfano mwingine ni huu hapa, 3 ya 5 utoe 1 ya 4. Ukichunguza hii swali, hizi sehemu zina asili tofauti, kwa hiyo tutalifanya tofauti na tulivyofanya hayo hapo juu. Kwa hiyo namna ya kufanya, utachukua 5 mara 4 ni ngapi? 5 mara 4 unapata 20. Haya, 20 ugawanye kwa 5 ni mara ngapi? 20 ukigawanya kwa 5 ni mara 4. 4 mara 3 inakuja ngapi? Inakuja 12. Kwa hiyo hapa tunaandika 12. Halafu then tunachukua 20 tunagawanya kwa 4. 20 kugawanya kwa 4 ni mara 5. 5 mara 1 ni 5. Kwa hiyo hapa itakuwa ni kutoa 5. Kwa hiyo itakuwa 12 kutoa 5. 12 kutoa 5 ni ngapi? Ni 7. 7 ya 20. Swali jingine inasema kwamba 3 na 1 ya 4, 3 na 1 ya 5 utoe 2 na 3 ya 4. Swali la namna hii unaweza ukalifanya kwa namna mbili. Unaweza ukalifanya kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kufanya hivi, ni kubadilisha hii sehemu mchanganyiko, hii namba mchanganyiko unaibadilisha inakuwa sehemu guni. Ikishakuwa sehemu guni ndio unafanya. Kwa hiyo utachukua 5 mara 3 ujumlishe 1. 5 mara 3 ni ngapi? 15. Ukijumlisha 1 inakuja 16 ya 5. Alafu na hii pia unaibadilisha kwa sehemu guni inakuwa ni 4 mara 2 ni ngapi? Ni 8. Ukijumlisha 3 inakuwa ngapi? Inakuwa 11. Kwa hiyo 16 ya 5 utoe 11 ya 4. Ukishafika hapo unafanya kawaida. Kwa hiyo hizi ni, kumbuka, zina asili tofauti. Kwa hiyo utachukua 5 mara 4 ni ngapi? 5 mara 4 ni 20. 20 ugawanye kwa 5 ni mara 4. 16 mara 4 ni ngapi? 16 mara 4 inakuja 24, inakuja 4. 4 kujumlisha 2 ni ngapi? Ni 6, inakuja 64. Alafu nakuja 20 ugawanye kwa 4 ni mara ngapi? 20 ukigawanya kwa 4 ni mara 5. 5 mara 11 inakuja 55. Kwa hiyo unachukua 64 unatoa 55. 64 utoe 55 inabaki ngapi? Inabaki 9 ya 20. Kwa hiyo jibu hapa ni 9 ya 20. Pia kuna swali jingine hapa linasema kwamba 3 na 4 ya 5 utoe 1 na 1 ya 4. Unabadilisha kawaida kama tulivyobadilisha. Unabadilisha kwa sehemu guni. Unachukua 5 mara 3 ni ngapi? 15. Jumlisha 4 19 ya 5. Kutoa 4 mara 1 ni ngapi? 4 mara 1 ni 4. Jumlisha 1 ni 5. 5 ya 4. Kimaliza asili haziko sawa, kwa hiyo inatakiwa uzidishe. Kwa hiyo unachukua 5 mara 4 ni ngapi? 5 mara 4 inakuja 20. 20 ugawanya kwa 5 ni mara 4. 4 mara 19 inakuja 76. Unatoa 20 ugawanya kwa 4 ni ngapi? 20 ukigawanya kwa 4 ni mara 5. 5 mara 5 25. 76 utoe 25 inakuja ngapi? Inakuja moja hapa hapa inakuja 5, kwa hiyo ni ya 51 ya 20. Kwa unachukua 51 unagawanya kwa 20 ni mara ngapi? Ni mara 2. 2 mara 20 ni 40. Kuna baki moja, baki moja. Kwa hiyo ni mara mbili vitu vizima viwili na 11 ya 20. Kwa hiyo ndio jibu. Sasa hapa kuna alternative ya kufanya haya maswali. Alternative yake tuangalie swali la kwanza hapo la 3 na 1 ya 5 utoe 2 na 3 ya 4. Hili namna ya kufanya, unaweza ukafanya kwanza vitu vizima ukavitoa kwanza. Kwa hapo unaweza ukachukua 3 utoe 2 ni ngapi? 3 kutoa 2 ni 1. Kwa hapa tuna kitu kizima kimoja. Alafu tunatoa sehemu peke yake. Hapa tuna 1 ya 5 utoe 3 ya 4. Tunafanya kawaida hapa, tunachukua 5 mara 4 ni ngapi? Ni 20. 20 gawanya kwa 5 ni mara 4. 4 mara 1 ni 4. Utoe 20 gawanya kwa 4 ni mara ngapi? 20 gawanya kwa 4 ni mara 5. 5 mara 3 15. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 4 kutoa 15. Ambapo hapa ukitoa kumbuka ile concept ya asi na chanya. Hapa nabadilisha alama inakuwa kujumlisha, hii inakuwa asi. Kwa hiyo deni la shilingi 4 nikapewa, yani nina shilingi 4 mfukoni, I mean, nikakutana na deni la shilingi 15, maana yake nitalipa shilingi 4, nitabakiza na deni la shilingi 11. Kwa hiyo nitabaki na asi 11 hapa ya 20. Sasa ukimaliza, kumbuka pale tulikuwa tuna kitu kizima kimoja tulikipata kwenye kujumlisha kwenye kutoa vizima. Kwa hiyo tunakichukua hicho kizima tulichonacho na kiongezea hapa kwa 11 ya 20. Kumbuka hii kitu kizima kimoja kuandika moja ni sana kuandika moja ya moja. Sasa moja ya moja, moja kugawanya kwa moja ni moja. Kwa hiyo hii ni moja ya moja, ujumlishe asi 11 ya 20. Haya. Hapa piga mstari, inakuwa ni moja mara 20 ni ngapi? Moja mara 20, moja mara 20 ni 20. 20 gawanya kwa moja ni 20. 20 mara moja ni 20. Utoe 20 gawanya kwa 20 ni ngapi? 20 gawanya kwa 20 ni mara moja. Moja mara asi 11. Mimi hapa ni kujumlisha. Moja mara asi 11 ni ngapi? Moja mara asi 11 ni 11. 20 utoe ujumlisha asi 11 inakuja 9. 20 ukijumlisha asi 11 unapata 9 ya 20 kama tulivyokuwa tumepata mwanzo. Kwa hiyo ndo hii ni alternative. Swali jingine lile ambalo tulikuwa tumelifanya ambalo ni 3 na 4 ya 5 utoe 1 na 1 ya 4. Na yenyewe unaweza kufanya namna hiyo, unatoa vizima kwanza. Kwa hiyo unachukua 3 utoe 1 ni ngapi? 3 kutoe 1 unapata 2. Alafu unachukua 4 ya 5 utoe 1 ya 4. Unatafuta KDS nani, unazidisha hapa namba za chini. Unachukua 5 mara 4 ni ngapi? Ni 20. 20 gawanya kwa 5 ni mara 4. 4 mara 4 16. Haya, 20 ugawanye kwa 4 ni ngapi? 20 ugawanye kwa 4 ni mara 5. 5 mara 1 ni 5. Kwa hiyo hapa itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 16 utoe 5 ni ngapi? Inakuwa ni 11 ya 20. Kwa hiyo tunachukua hii 11 ya 20 tunajumlisha na kile kitu kizima kingine ambacho tulikuwa tumeshakipata, kitu kizima ambayo ni 2, tunajumlisha na 2, vitu vizima viwili. Tukijumlishia hapa vitu vizima viwili itakuja Ni 2 na 11 ya 20. Kwa hili ndio jibu. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kutazama, lakini nakuomba ufanye haya maswali. Ukishamaliza nakuomba usisahau kusubscribe kwenye hii channel ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana na Mungu akubariki.